Watu wakaniita Airtel from
Na wewe ni msee wa Arsenali damu sana.
sana sana, kama venye tumesign vijana, umeona tumesign
Mnasaini watoto.
under 23, man, we have
So mnataka kushinda under 23 trophy ama mtataka kushinda Premier League?
Hata Ajax walianza kama under 23 na wakashinda ligi yao ya Netherlands.
Lakini walishinda after miaka ngapi? Miaka kaa 3.
Yeah, around.
So nyinyi mnangoja mpaka 2022 hivi.
Hapana, this season we are going with something.
For sure.
Those kids are going to perform.
Na story ya Lacazette, si Lacazette, anaitwa nani? Aubameyang. Nasikia China wanamtaka, nasikia United wanamtaka.
Hapo naye ni ngumu, ni ngumu sana. The man has 41 goals since he joined Arsenal. This man shows he has a potential. Na hapo ni place pake. You see he scores
Lakini last season alikuwa anakaa bench.
last season juu hakuwa ameelewana na hiyo game. Sasa saa hii soka ndio imeingia. Unaona Ozil amerudi kwa structure ya coaches.
Ozil uko sure amesikizana na coach?
Amesikizana na coaches. I'm expecting him to be the next captain of Arsenal first. Assistant atakuwa Rob Holding, if not Rob Holding, Granit Xhaka.
Sasa wanasema ni Xhaka atakuwa captain.
Xhaka itakuwa ngumu juu Xhaka ni mtu wa mayelo, alafu discipline pia Xhaka itamwangusha.
Tuongee story ya Koscielny, unafikiria nini ili happen?
Koscielny, he has been longing to leave Arsenal for his former club St. Etienne, and I think it's the right time for him because time miaka yake ishamkataa, so I think it's the anahama. I think the last words he said he's going to join Bordeaux. Walikuwa wameelewana na hivyo clause ndio releasiwa.
Ukiangalia venye season inakaa, venye matimu zimebuy na nyinyi mmebuy au under 19 na tukatai, unaona mko ready kufight for the title kweli? Ama bado mtajaribu tu top 4?
For Premier League unajua ni it's a league, it's a difficult league ya huwezi ongelea, you cannot predict. You remember the time Leicester just dropped in the league na wakakuja kubeba the league. The same same way Wolves wamekuja kushow up. You never know what happens. Hata Aston Villa utashanga wamekuja mpaka top 3. We just wait for the performance. It depends with the game, day to day games. Yeah.
Na unafikiria coach wenyu ameelewa Premier League ama bado?
For me, Unai ameanza kuadapt the league because you see the first matches akiingia alikuwa on the winning momentum, ikakuja kubreak venye akili yake aliweka Ozil bench, then the team started tukalusiwa mtu wa assist, unaona ndio team ikapotea. But right now I think ameanza kuelewa hii league inataka mtu wa ku create chances. I think this time round itakuwa fit.
So mko Europa, unaonaje?
Kwa Europa. Europa ni ngumu to compare fixture ya league na fixture ya Europa, itakuwa ngumu. This season itakuwa ngumu pia. Mi nilikuwa nafikiria Man City ibanue tu tuingie hapo, but I've seen itakuwa ngumu. Europa nayo itakuwa hard, itakuwa hard.
Uko hard. Tuangalie basi trophy ziko Europa, FA, League Cup na Premier League. Unaonaje chances zenyu?
Chances zetu kwanza, we want to work on the league. We want to be at least ikiwa mbaya sana number 10.
Top 4.
Tunataka kurudi top 4 as usual, as Wenger's trophy.
Sasa mnaona mtachuja nani ukiangalia top 4? Ukiangalia the top 6 wenye walikuwa last season. Hii season unaona nani watakuwa top 4?
This season kwanza Tottenham wana drop. That's I guarantee you Tottenham wana drop because they are signing new players sijakataa, but you see huyu nani, what is name, Eriksen. Eriksen naona bado hajaelewana. I think he's leaving. Toby Alderweireld pia bado anaishia, lakini pia Wanyama ndio anasema hakuna signing, team imekujia, lakini he might leave.
Naishia.
So Tottenham will drop. So most probably Arsenal wana replace hapo.
Tottenham wametoka, nani wanaingia hapo? Chelsea.
Chelsea wanaenda kuleave hiyo pia hiyo spot, wanatoka.
So Chelsea na Tottenham wanatoka. Nani wanaingia?
Wolves Arsenal or Manchester Arsenal.
Ati who's Arsenal?
Wolves Arsenal ama Manchester Arsenal. Yeah, that's as per me.
But tunaacha Liverpool na City bado.
Liverpool na City this time round I think league ita change. Competition itakuwa maybe this time round Liverpool will be on top for me. Liverpool watakuwa na Premier League.
Tukama hapa mtaani.
Gor bado watadominate ama unaona kutakuwa na change?
Kutakuwa na change. FC wamesign. FC has done a good signing. For me nimeona they have signed I think two or three Rwandese. Three Rwandese players, one Ivorian. They are foreigners. There are very many foreigners. I think this time round FC Leopards will be on the top.
Watashinda ligi?
Sofapaka the same, but for me I look at Wazito. Wazito wataleta shida hii. So for me kusema ligi inaenda kwa nani bado ni challenge.
Wazito wataleta shida sababu wako na do ama sababu
Wako na talent na wako na do. Kenyan football is dominated by motivation. When you motivate a player, he'll perform. Definitely atakupea results. So if you see Wazito, the way they played on their National Super League, there is a big difference. Tangu huyo jamaa Ricardo aingie, there is a total very big difference.
Na saa Kisumu All Stars unaona watakuwa na impact ama watarudi?
Kisumu All Stars, I think I'll tell Kisumu All Stars to look at Ushuru and Bidco. Walikuwa wameingia hizi ligi lakini challenge, kuna ile hardness yenye iko hiyo Premier League. Kama hauna utarudi.
So na Bandari unaona wataperform, wameingia huko maCAF, unaona wataperform ama bado?
Bandari hawezi bado.
Kwa nini?
Bandari bado experience. It needs a team that imekuwa ikienda. Sofapaka ama FC mostly ingekuwa pale CAF, ingekupea guarantee wange challenge for something. But Bandari bado.
Gor wanajaribu, hawaendangi mbali. Unaona this time kutakuwa na difference wenye wame lose ma players
Gor this time round itakuwa ngumu, if I can say so, because wame lose players, wame lose the best midfielder Kahata. You don't deserve to lose such a player. Ni kama kulose Ozil Arsenal. Definitely team itaisha. Hiyo strength ya creation Kahata alikuwa nayo. So I don't think wame lose Tuyisenge, the top scorer. I see wanasema wana sign a striker. Was
wa Sofapaka
alikuwa Uganda ama yeah, kuna striker, but I don't see somebody like Tuyisenge. You cannot lose. He's the top scorer in that club. He has been a change since the Kagera left. Ameleta ile yeye ni kusaidia team, unaona. Sasa kumlose mtu kaa Tuyisenge, kulose mtu kaa Kahata itakuwa ngumu sana. Na you play in CAF, Premier League iko hapa, hii ligi yako kuna watu wamechange, wamesign, itakuwa ngumu because you cannot, huwezi maintain two cups at a time.
kwa wapi?
You must lose one. Premier League kwenda kwa CAF itakuwa ngumu. CAF pia itakuwa difficult.
Shukuru mazee, acha tuone venye season itaenda.
Yeah.
Waenda game basi.
Thanks.
Bye.
Have a good day.